Tukagundua kumbe it's a big scandal.
One of the biggest scandal.
One of the biggest scandals, one of the biggest scams In the city of Eldoret 2026.
in Eldoret. Ni kama ile ya kupeleka watu majuu.
Ni show ya Solomon Mukubwa. Leo ni Sunday, the 3rd
Sunday, the 3rd May.
May. Leo 2026.
2026.
Sunday 3rd May 2026. Leo ilikuwa inafaa ikuwe siku kubwa sana in the city of Eldoret. We were supposed to have a legend celebrating 25 years of ministry.
Allah.
Anapiga tour yake.
Allah.
Mr. Solomon Mukubwa, mfalme wa amani.
Allah. Mfalme wa amani bana.
Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee.
Ndugu yangu, unajua kwamba
Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee.
Roho ya Bwana ukishuka ya kwamba
Sijawahi ona mwenye haki ameachwa wala wachei.
yani nakwambia, nakuelezea kwamba Nakwambia yani ule jamaa na testimony.
I'm telling you, leo ilikuwa siku ya hatari.
Eh? Mwecheche.
Solomon akisimamaga on stage aanze kuimba, bro, 4 hours and people don't move, watu wako na yeye hapo.
4 hours. Nakumbuka pamoja pamoja na Chiwaga kuanzia saa 9
The spirit is land. Kuanzia saa 9 za usiku.
mpaka kokoriko. Afunge.
Naona hiyo 31st Solomon anatokaga Nairobi usiku saa 3. Yeye anajua show yake inaanza saa 9.
Bas.
So yeye anakuja tu polepole.
Fika saa 7 ingie hivi.
Saa 7 ogeoge pale.
Refresh. Bas.
Hey.
Eh?
Leo so we had a show inaitwa Solomon Mukubwa Eldoret Tour, right?
Eldoret Tour, yeah. Yeah.
So hii show imekuwa na mambo mengi.
Solomon Mukubwa Tour, Eldoret edition.
Oh, Solomon Mukubwa Tour Eldoret edition.
Yeah.
Was supposed to happen today,
The first edition of it.
First edition. Alikuwa na launch Eldoret. It was supposed to be done at Huruma Grounds, si ndio?
Huruma Grounds.
Ground moja ya history sana. Unajua Huruma Grounds ndio bado Bonnke Reinhard alikuwa anapiga mambo yake hapo.
The historic ground.
Historic ground.
Bishop alipiga mambo yake hapo.
Bado Bishop Penn Bahati Ah, ilikuwa inajaa.
Unajaa.
So this Solomon Mukubwa one ilikuwa inafaa ikuwa inafurika. Was supposed to be initially ilikuwa inafaa kufanyika tarehe 26 27th of May.
Somewhere 27th, yeah. May.
Then it April, yeah, April.
May or April. April,
Then it was postponed to May 3rd due to unavoidable circumstances.
to May 3rd.
Sasa May 3rd tena imefika,
May 2nd.
May 2nd imefika ambayo ilikuwa jana, hakuna event.
Ala.
Tumepigia Solomon, vipi mtumishi, Watu wanakungoja mjini.
Tumishi jamani.
Tena Solomon anapeana unavoidable circumstances.
Kwenda vipi?
Lakini huku na huku huku na huku, unajua sasa si ndio champezi.
Sinjo champezi.
Ikabidi hii kitu Hii kitu inafaa tuielewe vizuri kwa undani, kwa sababu hatuwezi fanyia watu wetu hivi.
Tubambanye. Kwa undani. Solomon anasema nini?
Tukagundua kumbe it's a big scandal,
One of the biggest scandal.
One of the biggest scandals, one of the biggest scams In the city of Eldoret 2026.
in Eldoret. Ni kama ile ya kupeleka watu majuu.
Ni show ya Solomon Mukubwa ya anniversary 26 25 years in the ministry.
Ilikuwa biggest scam.
It's a big scam ambayo saa hii watu wanakimbizwa town huku na huku, watu wamejificha chini ya kitanda wapatikani, wamekula pesa za wafadhili, wamekula.
Left, right and center. What?
Now let me tell you, my brother. Nilikuona na Solomon Mukubwa kwa county. Nakumbuka si tuliweka hiyo picha hapa.
Sijui kama tuliweka, lakini nilikuwa na Solomon Mukubwa kwa county.
Tuliweka Kwa county pale mkienda kuona governor.
Sasa mi nilipigiwa na Max, MC Max.
MC Max who is
Huyu MC Max ni MC wa county.
Okay. Official county MC.
Official county MC.
MC wa koti moja governor.
MC wa koti moja, Chelilim, governor wa Uasin Gishu County, Eldoret City.
His Excellency.
His Excellency. MC wake alinipigia akaniambia, "Bro, kesho kuna Solomon anakam, nataka to meet na wasanii pia na governor wa gospel, wasanii wa gospel. When you talk about gospel artist, huwezi kosa kunimention." So kidogo kidogo venye nikapigiwa mimi nika reach out to Bamdogo, lakini Bamdogo hakuwa anapatikana. Nikaacha text nini, lakini by asubuhi Ndio tufe.
Due to unavoidable
But asubuhi ndio tukaongea, nikamwambia Tunaenda pale county nini nini nini, akaniambia sawa. Umeelewa? So mimi nikafika pale county, nikapita nikapata Linda Kosi.
Kwa office of the governor.
Office of the governor. Saa 2 kamili. Saa 2 kamili on the dot. I was the first one. I was first one there.
Oh, you were the first one.
Before even kina Max wafike. I was the first one there.
Governor alikuwa amefika?
Ah, ah.
No, you were, kwani ulikuwa na kifunguo ya governor?
Ah, nilikuwa nje hapo nje, nje. So nikakaa hapo, Max akafika, akaanza ku prepare red carpet ikaroliwa.
Max the MC now.
Max the MC, MC Max. Ah, nani kina Linda wakafika, kuna huyu TikTok akafika mwenye alifanyia empowerment juzi hapo. Akafika, in fact hiyo siku ndio governor alikuwa na confirm atakuwa kwa empowerment yake. Huyo lady. Haya, wasanii wakafika.
So kulikuwa wewe, MC Max the governor's MC, mwenye sasa aliwa link up.
Kuna MC Kuna MC mwingine, a lady pia ni wa county.
Kuna huyo TikToker.
TikToker Linda Kosi.
Linda Kosi ambaye ni artist.
Kuna mama mwingine pia anaimba, another artist lady.
Nani? Beats Mayan.
Ah, ah.
Beats Aqua.
Nani, Nani ni lady wa kitambo, nimesahau jina yake, imepotea kidogo, but she was there. Na kwa picha tu hapo. Kendagor.
Mwalimu Kendagor.
Mwalimu Kendagor alikuwa Alikuwa hapo.
Alikuwa.
So all of us were there early. And then the
Na Solomon Mukubwa hakuwa amefika.
bado Hajafika. Umeona? So bado.
Governor Okay.
So gari ya governor ile ya kutangaza ikaingia, ile ya sound system ikaingia hapo ndani. Haya, after kuingia, nikasikia Max anapiga simu, "Mbona mnachelewa? Hii ni picha gani mnataka kuonesha governor? Governor ameniambia in a few minutes atakuwa hapa." Jamani, governor anapigia Mzali.
So anapigia nani? Max Mzali, Mzalendo.
Eh, yeye ndio na Yeye ndio ana coordinate between Mwafaka Awards na sijui nini na somewhere hapo.
The artist. Okay, so let me get you right. So Max ndiye alikuwa ameunganisha governor aonane na
Aonane na Solomon Mukubwa.
But now Mzalendo ndiye alitafuta Max.
Sasa unajua pale mnakaanga hivi, mtu anasemanga, "Ah, mimi najua nani, wacha ni"
So Mzalendo alitafuta Max. Na sasa Mzalendo naye alikuwa in contact na watu wa Solomon Mukubwa.
Solo. Watu wa Solo.
Kina Didiero.
Lakini sikuona Didiero siku hiyo.
Ilikuwa other people.
I saw other people who I don't know.
Au ndo sasa communication ilikuwa inatoka kwa Max inaenda kwa Mzalendo.
Team Kwa Mzalendo ndio ana call Max.
Alafu
Ah, Mzalendo aliomba Max.
So Max ndiye ana coordinate Mzalendo, Mzalendo ana coordinate hii team ya Solomon, alafu hao wanaambia Solomon.
Hey. Unaona kapaipi? Lakini sasa Max naye mimi sikujua anaongea na Mzalendo. Time nilijua, niliuliza, kwani unaongea na nani? Because Max alikuwa amejam, anasema, "How can you be late? It's a weekend." Unaelewa?
Na waliambiwa time.
Governor akujangi ofisi weekend.
Anaenda.
Nimeorganize, nimefanya favor, mnachelewa. Nikamuuliza, "Kwani unaongea na nani?" Akaniambia naongea na Mzalendo. Umeelewa? Okay. So
Ukasikia Mzalendo ukashtuka.
Nikashtuka. Anakuja sijui nini. Governor akafika. Nani bado hajafika. Una get? Governor akafika. Ushafika, tukapanga queue hivi. Tukasalamia governor. So unajua ile
So governor amefika, kina Solomon hawajafika bado.
Solomon hajafika with the team.
Ah, okay.
They're not there. They're not there. Governor akafika akatusalamia. Unajua governor akifika ni kuingia. Akaingia kwa ofisi. We're still waiting. We're still waiting. After a few minutes, gari kaingia, ka Vitz hivi, kagari kadogo. Shup. Nani akaingia, nikaona wajamaa wanne who I don't know, na nikaona na Solomon. Umeelewa? Wakashuka. Shuka, tukasalamiana hapo. Max akasema, "Twende wapi?" Twende Kwa ofisi ya governor.
Kwa ofisi. Oh, so kina Solomon walipata nje bado.
Sisi tulikuwa tuna governor ashaingia. So we were waiting, we were waiting Tuingie pamoja.
Mnangoja hawa pamoja. Ah, okay.
Umeelewa? So tukaenda.
So kwa hii line ya kusalamia governor alikuwa anasalamia na kakitu ama nini, ndugu yangu?
Alisalamia tu.
Kwa
Alisalamia tu. But now when tukapanda kwa juu, Solo akajiongelelea, akaongea speech poa sana. Solo ako content, ako Anajua kujicompose.
Ako composed. Ni mtu amekaa kwa industry kwa muda, ni mtumishi,
anaongea fiti, anaongea kiutumishi pia, lugha yake pia iko safi na sifa pia kwa serikali na nini, yani ni mtu anajielewa.
ni pasi
Hata akasema Anajua ground.
Anajua ground.
Pia akasema kuna proposal yake hapo, gavana apewe copy ni nini, una get. Ikakuwa fiti kidogo, gavana Akapatia proposal, akaicheki.
Gavana akapatiwa proposal.
Gavana akasema
Mbona gavana alipewa proposal kweli ama walisema hawana copy?
Ilikuwa atapewa, ilikuwa ataletewa copy.
Nasikia kulikuwa na wamekuja later, hawajabeba proposal.
I think there was So I think there was a copy or something, lakini alikuwa apewe copy. So governor akasema, Alielezewa.
But alielezewa.
Governor akasema kwamba wamekubaliwa kufanya event Eldoret, wakapewa waiver.
Wonderful.
Wakapewa waiver. Ekeni posters, mkitaka kufanya roadshow mpige kelele, nobody will ask you. Siko naelewa? Bila barua, governor akamwambia pigeni event.
Asi unajua governor ndio His Excellency wa
So alimpatia go ahead na akampea blessings.
Hiyo inaitwa the keys to the city.
Yes. Na akamwambia hata hapa Eldoret tumejaribu kusupport wasanii. Tulianza na Israel Kenda Garunjo huyu ameketi hapa, tukaenda next.
Kenda Go.
Tumekuwa juzi kwa Belinda. Alisema hizo words, I'm using the exact words. Tukaenda kwa Belinda, tutaenda kwa huyu, tulikuwa kwa Malot MC, kuna kijana mdogo sana, akasema kijana mdogo sana MC, MC tu, MC Malot, tukaenda.
Malot.
Gavana akaambia akaambia dancers wengine hapo ni Igniters.
Unajua hizo ni mamita
Akamwambia, "Igniters, look for me. Yenyu itakuja. Clan B, look for me.
Yako pia.
Yako itakuja." Unaget? Alisema in front of everybody. Kwanza kwa ametuambia tumtafute the other week.
Actually, hiyo issue, we've been discussing that issue for a while. Because there was this feeling that kuna hiyo feeling ya hii county yetu, sana sana wanafanya empowerment kwa wale wasanii wenye wanaimba traditional music.
Oh yeah.
Wenye wanaimba Kikale, wamesahau kuna wenye wanaimba Kiswahili na bado ni wasanii pia. So they need to also consider this other us.
Yeah. The other
Sababu sio kila mtu anaweza imba Kikale. Unaelewa? Hata sisi wengine ni Wakale lakini hatuimbi Kikale. Tunaimba lugha ya taifa. We are also artists, we are also in this county. We need to be considered for those empowerments and stuff.
In this county, Hata pia hiyo ya Solo ilikuwa tricky.
Yeah, so ile ilikuwa ingia hapo pia tena.
Wasanii walikuwa na feel kama Solo pia amekuja na sisi pia, That was the feeling.
yeye ametoka nje. Na sisi tuko hapa.
Hata kuna wasanii walipiga trending hapo kwa hapo Rosan Mall wanafanyanga nini zao hapo nje, wasanii wengi kusema kwamba wamesahaulika sana.
Mavitu. It's true, it's true, it's true. It's true, and if the Uasin Gishu County, najua wanatuonaga.
Wamesahaulika sana. Wanatuonaga.
Please, Mr. Governor, Mr. Sudi and everybody else who is involved in those empowerment. Unajua Sudi sasa ndio patron wa artists in this region.
Patron wa artist,
So Mr. Patron, with all due respect, tunakuomba consider also those of us who are not singing in Kalenjin.
We other artists, we might be Kalenjin, but we're not singing in Kalenjin.
But we're not singing in Kalenjin. And others are also not Kalenjin.
Others, that's what I'm saying.
but we are from this
We might be Kalenjin, but you're not singing Kale. We the other artists.
But we are in this county.
We in this county.
We vote here. We do everything here. Tumezaliwa, tumelelewa huku. So yeah. Anyway, so governor akasema anapeana waiver.
Anapeana waivers, anapeana nini, pigeni sherehe vile mnaweza. Uasin Gishu is a Eldoret City is a city open to anybody. You can come, you do your event here. We welcome visitors. Tunapenda wageni. All those kind of things. Akaongea vizuri. Kasalamiana na Solo, ikakuwa fiti sana. So mimi nikawachia hapo. Tukaenda pale nje, Tukaenda pale nje tukapiga mapicha.
Mkatoka.
Of course mimi nilikuwa na
Understand sasa hiyo waiver, unajua kuna watu hawaelewi. Hiyo waiver inamaanisha governor aliwapatia ground free, Huruma Grounds for free, you don't pay for.
Huruma Grounds. You don't pay.
Akasema mkitoa posters mbandike down, Hamtalipishwa.
Weka kila mahali. Banners.
Road show mfanye, hamtalipishwa. Any banners, nini nini. Yani, Security ya county mnapewa.
Which is a big deal. Which is a big deal. In terms In terms of mobilization.
Yeah, that's a lot of money. Yeah, that's a lot of money.
And then Max, tukatoka, we went for breakfast, but kina Solo akaishia, so we went for breakfast. So Max, we had a breakfast, watu wakakunywa chai, nini nini, a big budget, wasanii wakapiga breakfast, nini nini. Sikaisha hapo sasa. Mi kidogo Tukaongea na so
Mlipiga breakfast kwa county hapo?
Tulienda kwa restaurant.
Oh, okay.
So kidogo kidogo, pale nje tukapiga mapicha nini nini, together with the governor na nini nini, ilikuwa fiti sana. Hata governor akasema hapo, huyu ndio ameimba Singapore, as in there was, ilikuwa interaction tu fiti. So kidogo kila mtu akaenda shughuli zake. Ndio sasa nikaanza kuona later on poster. Unaona poster imetoka ya msanii nini nini. Yeah. That's the only part I know about this story.
Now fast forward, not even fast forward. Before you guys mlienda kwa governor, I think nilikuwa nimemeet na Solo na Didiero the previous day. Pale Hotel Boma. Nilikuwa nimemeet na Didiero na Solo, akaniambia about the event nini nini. Tusaidiane kupanga, what not. And then after that, that evening kidogo kidogo naona ni kama wamechange program. Jioni naona tena Didiero sijui ako wapi huko ghetto ya Eldoret huko chini.
Wanapangia huko.
Na Mzalendo.
Wanapangia huko.
Sasa nikapiga picha hivi, nikaona unajua, kwa nini, wapishi wengi huharibu Wapishi wengi huharibu mchuzi.
ukaona hii kama hii, mchuzi, ukajitoa.
Nikajitoa, nikasema wacha mimi ningoje niitwe kama msanii. Which later nilistukia niko kwa poster.
Pap.
Niko, na wewe sikukuona kwa poster.
Mimi sikukuwa.
Na ulikuwa kwa governor.
Mimi nilikuwa kwa governor, but I was kwa governor sababu Max aliniita.
Oh, ni Max
alikucontact. Max aliniita, alinicontact. Unaelewa? Na Max alikuwa na contact gospel artist. Tuende pale kwa governor together with Solomon. Umeget? And before that, Didiero alikuwa amenicall. Before some few one, Nilikwambia, akaniambia, Didiero amekucall, akaniambia hata hajakucall.
Ulikuwa umeniambia Didiero amekucall. then akanicall.
Kwani kwa nini? Nikamwambia Didiero amenicall, ameniambia kuna vitu fulani anawakia, lakini ako tena tu kuongea, ikaisha hivyo.
I think the same day later on Didiero alicall. Then ndio tukameet. Anyway, but it's, unajua, just a point, it's important for gospel events kuorganiziwa na gospel people.
Yeah.
Watu wenye wanaelewa gospel, wenye wako born again. It's a point, sababu naona hapo kulikuwa na Didiero, kuna hiyo ticketing company inaitwa nini?
Sijui inaitwa, nimeona.
Nilipatana na hao jamaa wananuka tu pombe.
Later
on kwa hiyo organization naona pia MC wa town, MC Blaze. Pia yeye ako na hapa kwa hapa na Didiero na jua matapeli tu, kila watu matapeli. So nikajua, he, wacha tuache kwa mikono ya Mungu hii kitu. Tuiombee ifanyike. Because kuna vitu, unajua dalili ya mvua ni mawingu.
Dalili ya mvua ni mawingu.
Anyway, so poster zimetoka, like soft copy.
Soft copy,
si ndio? Watu wanatumiwa poster kwa simu, nini,
nini. Simu nini,
Tunaona kwa poster kuna hapo chini, kwa footnote pale chini kwa poster kuna wafadhili karibu 27. Diesel Power, De Novo Motors, sijui nani, wamejaa hapo. So hiyo inamaanisha pesa imeingia, si ndio?
Pesa ama maybe waliweka tu wa pitch. Either way tu, lakini pesa.
Unaweka upitch na unasambaza.
Wewe ulikuwa in house, wewe ndio unafaa utuambie pesa iko ama hakuna?
No, no, mimi nishakwambia, mimi day one ndo nilitoka kwa mambo ya management of the event. Day one. Yani hata sikuenda, si wewe ulienda kwa governor bila mimi. So that means sikuwa ndani ya mix. But anyway, so poster zimetoka, wafadhili ni kama wametoatoa pesa kidogo, haieleweki nani alikuwa anashika hii pesa. According to the information we have. Haieleweki na wafadhili walikuwa wanatoa pesa, wanapea nani? Wanapea Didiero, wanapea Mzalendo, wanapatia MC Blaze, ama wanapatia msanii Solomon Mukubwa.